Tumezipiga kwa mifuko 100 ambayo ulitukabidhi, ukatuahidi kutupatia mifuko 50 ili tuanze ujenzi wa vyumba vitatu. Tunashukuru. Wakati tunaendelea kuona tunachangishanaje tuweze ujenzi, ulinihimiza diwani, unakwama wapi? Nikasema tunachokwama ni namna ya kupata fedha za kumlipa fundi. Hatua hiyo ya msingi mpaka kufika kwenye gebo zaidi ya milioni 3 kwa vyumba vitatu natakiwa tumlipe fundi. Hela hiyo hatuna, tunaendelea kuchangishana mimi na wenye viti wangu. Ukasema jukumu la fundi niachie mimi mbunge wako.
Sasa kwa sababu wameanza shughuli za ujenzi na hapa mimi ni nyumbani, Mheshimiwa Diwani, utakapokuwa na nafasi kwa wakati wako kuwe tutakwenda kukabidhi mifuko 100 uwapelekee watu wa Ngondoro ili na wao waweze kuendelea kufanya shughuli hizo zinazohusiana na masuala mazima ya ujenzi wa shule hii. Lakini vile vile najua niliteta na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata, akaniambia Mpembenwe, sisi tuna ofisi yetu ya CCM kata, ofisi ile inabidi ifanyiwe kidogo utaratibu. Mheshimiwa mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, utakapokuwa na nafasi tu mwambie Mheshimiwa diwani, anajua wapi kwa kwenda kuchukulia mifuko 50 tuipeleke pale katika ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi kata ili tuweze kuendelea na kuikarabati vizuri. Lakini katika shule yetu ya msingi Roja, Mheshimiwa diwani, naomba nikwambie, kama tutakuwa tumeanza ujenzi, naomba unifahamishe, ofisi ya mbunge ina jambo la kufanya na sisi tutachangia. Lakini kama hivyo haitoshi, nitalichukua hilo kwa ujumla wake ili sasa kuweza kuhakikisha na kwenda kuzungumza na waziri husika kuweza kuona jinsi gani vile vile watakavyoweza kuchangia katika shule yetu hii ya Mtawanya. La mambo ya mikopo kwa vijana, vile vikundi vitakavyokuwa vimesajiliwa wasipate tabu kwenda kule halmashauri, waje ofisini kwangu, vinginevyo waje nyumbani kwao pale wanikabidhi karatasi, mimi najua nini cha kufanya. Lakini vile vile mmetoka kuzungumza kuhusiana na swala zima linalohusiana na mambo ya michezo. Vijana wenzangu, nataka niwaambie mambo ya jezi na mipira wala sio tatizo. Lengo kubwa tunataka tuanzishe mashindano ya Mbunge Cup. Mashindano hayo yatajumuisha kata zetu zote 16, na katika kila kata nitatoa jezi pea mbili, nitatoa na mipira miwili miwili, mtashindana. Lakini atapatikana mshindi. Mshindi wa kwanza atapewa fedha shilingi milioni 1, mshindi wa pili atapewa fedha shilingi 700,000, na mshindi wa tatu tutampa fedha shilingi 500,000, na yule wa kwanza tutampa na kikombe vile vile. Rejesho na salamu za mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yepi ameyafanya katika taifa, yepi ametufanyia sisi watu wa Kibiti. Mambo mengine ya msingi Mheshimiwa Rais ambaye ameweza kuyafanya, ameweza kutoa fedha kuweza kujenga vituo vya afya takriban katika tarafa zisizopungua 67. Sisi katika wilaya ya Kibiti tumekwenda kujenga kule katika kata ya Mjawa, tumeshapewa fedha shilingi milioni 250, ujenzi unaendelea. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Rais ametupa kituo kingine cha afya kinakwenda kujengwa katika kata ya Lualuke, nani katika kata, katika tarafa ya Kikale, nani kama mama swala zima la bajeti ambayo alikuwa amepitisha Mheshimiwa Rais. Fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya wanafunzi ilikuwa ni bilioni 450. Leo hii Mheshimiwa Rais ameweza kuipitisha bajeti ya bilioni 500. Wanafunzi wetu wanapokuwa wamefaulu hivi sasa, wakimaliza form 5 na form 6 hakuna shida, wanakwenda wanaomba mikopo, wanakwenda katika vyuo vikuu. Nani kama mama? Nani kama Mama Samia? Nataka niwaambie jambo lingine la msingi ambalo Mheshimiwa Rais ameweza kulifanya. Juzi ameweza kutoa ajira takriban 2300 katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Vijana wetu wengine walikuwa wamebahatika katika jimbo letu la Kibiti wamepata kazi hizo, sasa wanakwenda kuajiriwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani. Haya mambo ameweza kuyafanya Mama Samia. Nani kama mama? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, nataka sasa niwaambie mambo ambayo Mheshimiwa Rais ametufanyia sisi watu wa jimbo la Kibiti. Mheshimiwa Rais ameweza kutupa fedha takriban shilingi milioni 150. Fedha hizo zimeweza kutumika katika kujenga zahanati. Kule Makima tuna zahanati, lakini kama hivyo haitoshi, kule Mbwela tuna zahanati na kule Kiongoroni vile vile imekwenda kujengwa zahanati. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa Rais ameweza kutupa fedha takriban shilingi bilioni 6 katika ujenzi wa daraja lililokuwa liko pale Mbote. Haya ameweza kuyafanya. Kwa kufanya hivyo ameweza kufanya vitu vikubwa vile. Cha kwanza, ameweza kurahisisha kero zile za wenzetu kupita katika kipindi chote, hiyo kipindi cha kiangazi au kipindi cha masika. Lakini la pili kubwa zaidi, ameweza kuhakikisha kwamba kuna ajira zilizokuwa zimepatikana kwa vijana wetu. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia?
Lakini lingine la msingi, Mheshimiwa Rais ameweza kutupa fedha takriban shilingi milioni 500 hapa kwetu Mtawanya pale Upasi kwa ajili ya jimbo. Tumekwenda kujenga wodi tatu. Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa diwani huyu ni shahidi. Mheshimiwa Rais ameweza kutununulia x-ray shilingi milioni 369 iko pale katika hospitali kuu yetu ya wilaya. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Baba zangu na mama zangu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mheshimiwa Rais ametoa ahadi juzi alipokuja hapa, waziri katika ofisi yake anakwenda kutoa fedha bilioni 1.2 kwa ajili ya kuunganisha na mtandao wa barabara. Nani kama Mama Samia? Lakini lingine kubwa la msingi alisema tukifika hapa katikati kwenye junction tunakwenda kuongeza barabara mpaka kwenda kule Kingira. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Wakina mama vigelegele.
Hongera mbunge wetu Twaha Mpembenue. Mashaka sasa ya nini mbunge tumempata, tulikuwa mashakani tena kuyana utata. Jamani, shangilieni mbunge tumeshapata. Hongera mbunge wetu Twaha Mpembenue, tumuunge kwa wingi huyu jamaa saidia. Hongera diwani wetu toka wetu Mtawanya.